Sasa TFF tunalo jukumu la kuwaelimisha wadau na sisi hatutachoka kutoa elimu kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya mpira wa miguu wa Tanzania. Kama tunavyojua, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ndilo lenye mamlaka au majukumu ya kusimamia, kuratibu na kuendesha mpira wa miguu. Kuratibu ni pamoja na kuhakikisha kunakuwa na utaratibu mzuri ili shughuli hizo za mpira wa miguu zifanyike kwa mafanikio na kwa ustaarabu. Kwa hiyo leo tumeona tuwafafanulie ni kwa nini tunapozungumzia wanafamilia wa mpira wa miguu kwamba wanafamilia wa mpira wa miguu wanalo jukumu la kuhakikisha kwamba wanazingatia katiba, taratibu, kanuni, sheria na miongozo mbalimbali ambayo inatolewa na TFF. Na kuitwa mwanafamilia ya mpira wa miguu maana yake unakuwa kwenye kundi maalumu ambalo unatakiwa kuzingatia hiyo miongozo ikiwepo hizo katiba na kanuni nyingine. Kwa hiyo kikubwa hapa tulitaka tu kufafanua kwamba wanafamilia ni akina nani. Maana yake hii inawezekana watu wakashindwa kutofautisha au wote wakawekwa kwenye kundi moja kwamba ni wanafamilia. Kwa mujibu wa Code of Conduct ya TFF, kwa maana kanuni za utii za TFF zimewataja kwamba ni kina nani au wanafamilia ya mpira wa miguu. Kwa hiyo wanafamilia mkubwa wametajwa katika makundi mbalimbali. Kuna kundi la hao wajumbe wenyewe wa kamati ya utendaji ya TFF, wajumbe wa mkutano mkuu wa TFF, wajumbe wa wanachama wa TFF, kwa maana hapa nazungumzia labda vyama vya mpira wa miguu vya mikoa, klabu za ligi kuu ambao ni wanachama wa moja kwa moja kwa TFF, lakini vile vile vyama shiriki, lakini vile vile wajumbe kwa maana ya members ambao ni wanachama wa wanachama wa TFF. Tunajua katika structure yetu ilivyo, vyama vya mpira wa miguu vya mikoa ni wanachama wa TFF na vyama vya mpira wa miguu vya mikoa wanachama wao ni pamoja na vyama vya mpira wa miguu vya wilaya. Kwa hiyo wote hawa wanaangukia katika hilo kundi la familia ya mpira wa miguu, lakini wengine ni pamoja na wajumbe ambao wanateuliwa katika kamati mbalimbali kuanzia TFF kwenye vyama vya mpira wa miguu vya mikoa, vyama shiriki, clubs na vyama vya mpira wa miguu vya wilaya. Hawa wote wameingia kwenye kundi la wanafamilia wa mpira wa miguu, lakini vile vile mpaka waajiriwa wa TFF kwa maana staff wapo kwenye hilo kundi, wachezaji wapo, mawakala wa wachezaji wapo, mameneja wa wachezaji wapo. Kwa hiyo hawa wote wamezungumzwa pamoja na wagombea uongozi. Yaani unapokuwa mahali umefika mahali kwamba wewe unataka kugombea uongozi kwenye chama cha mpira wa miguu cha wilaya au klabu ya mpira wa miguu au TFF, moja kwa moja na wewe kanuni za utii zinakuhusu. Kwa hiyo vile vile hii ni pamoja na wajumbe wa bodi ya wadhamini ya TFF. Unajua TFF na bodi ya wadhamini. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe unaweza ukawa ni mwanachama wa Club X. Kwa hiyo kwa wewe kuwa mwanachama tu wa Club X, maana yake na wewe kanuni za utii zinakuhusu na wewe ni mwanafamilia wa mpira wa miguu. Na ni vizuri watu wakaelewa kwamba huko nyuma kulikuwa kuna matatizo mengi sana kwenye mpira wa miguu, hasa maeneo ya uongozi. Kulikuwa hakuna utaratibu, kama upo haufuatwi, ustaarabu haupo, kila mtu anaweza akawa akajisemea chochote kuhusiana na mpira wa miguu bila kujali kwamba TFF wana mamlaka hayo ya kisheria, wamesajiliwa na serikali kama chama ambacho ndicho au shirikisho ambalo ndio linaratibu shughuli za mpira wa miguu hapa Tanzania. Kwa hiyo utaona kwamba huko nyuma kwa kuna vurugu nyingi sana kwenye mpira wa miguu, na FIFA walivyokuja hapa wakasema changamoto ambayo sisi tunayo, nakumbuka ni kipindi cha President Tenga, kwamba changamoto ambayo tunayo na hatuwezi kuondoa hizi vurugu kwenye mpira wa miguu kama hatutakuwa na kanuni za maadili, hatutakuwa na kanuni za nidhamu, hatutakuwa na kanuni za utii, hatutakuwa na kanuni za uchaguzi. Haya mambo hayatakwisha, na ndio msingi wa TFF mwaka 2003 kuwa na hizi kanuni. Kwa hizi kanuni zilianzishwa wakati wa kipindi cha President Tenga, tunashukuru kipindi chake ilikuwa ni jukumu kubwa sana la kujenga TFF kama taasisi, na sasa hivi mambo yanakwenda, kila mtu anakuwa anajua. Kwa hiyo tunaendelea kuwasisitizia wanafamilia ya mpira wa miguu wanao wajibu huo wa kuhakikisha kwamba wao kama sehemu ya familia Kuna kanuni, yaani kama ilivyo mfano kama unavyokuwa ni mbunge kule, kuna kanuni ambazo zinambana mbunge. Akishakuwa mbunge, kwa maana ile ni taasisi imetengeneza kanuni zake. Kwa hiyo huu ni utaratibu ambao kwa kawaida kwa lengo la kuhakikisha kwamba vitu vinakwenda kwa utaratibu na watu wanaondoka katika migogoro au misuguano isiyokuwa na sababu. Na tumekuwa tukisisitiza mpira wa miguu ni mchezo wa kiungwana, na hiyo ndio kanuni kuu. Na uungwana, watu wasiangalie kwamba mpira mchezo wa kiungwana kwa maana pale uwanjani wachezaji wanacheza, wanamaliza, wanapeana mikono. Hapana, ni pamoja na nje ya uwanja. Kwa hiyo nje ya uwanja wanakwenda mpaka hao mashabiki na hao wadau wengine wote wanaohusiana na mpira wa miguu. Kwa hiyo ni matarajio yetu sisi kama TFF tutaendelea kutoa elimu, tutaendelea kusisitiza yale mambo ambayo tunaamini watu wanaweza kuwa wamepitiwa au hawayaelewi, na sisi kupitia idara yetu ya sheria, habari na masoko tuko tayari muda wote ile kupitia vyombo vya habari pamoja na social platform za kwetu wenyewe kuendelea kuwaelimisha watu kuhusu hili jambo. Kwa hiyo hakuna mahali kwamba ukisikia leo mtu amefungiwa unasema huyu mtu alikuwa anatafutwa. Hapana, nimejaribu kueleza historia kwamba ni kwa nini tumekuwa na hizi kanuni na hivi vyombo tujue kabisa au tukumbuke kwamba hivi vyombo ni vyombo huru, kwa maana ukipelekwa kwenye kamati ya maadili, ukipelekwa kwenye kamati ya nidhamu, hivi ni vyombo ambavyo vinajitegemea, ni vyombo vya kisheria kwenye mpira wa miguu, na ndio maana mara zote unakuta azimwadhibu mtu bila ya kumsikiliza, labda yeye mwenyewe amekataa kutumia hiyo fursa ya kusikilizwa. Kwa hiyo ni vizuri watu wakayazingatia hayo ili kuhakikisha kwamba ushiriki wao katika uendeshaji au kuwepo sehemu ya mpira wa miguu ni pamoja na kuzingatia hizo taratibu. Asante.